Uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo kwetu katika halmashauri yetu tunaenda katika uchaguzi wa viongozi katika ngazi ya vijiji na ngazi ya vitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, rai yangu ni kwamba vyama vyote vinatakiwa kufanya kampeni katika hali ya utulivu na katika hali ya amani. Kwa hiyo hatutegemei sisi wananchi lakini pia na viongozi kuona kwamba kutakuwa na kampeni za kutukanana, lakini kutakuwa na kampeni za kukashifiana. Sio utaratibu wa wana Madaba, sio utaratibu wa Wanasongea, wala sio utaratibu wa Watanzania kuweza kutukanana. Kwa hiyo tunaamini kwamba kampeni zetu zinazoanza leo zitakuwa ni kampeni za kistaarabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili nilikuwa naomba nikumbushe kwa viongozi wote, watumishi pamoja na sisi viongozi ambao ni waheshimiwa madiwani, kwamba mikopo yetu ya 10% ni mikopo ambayo iko wazi, inatolewa na halmashauri, kwa hiyo sio mikopo ya siri. Kwa pia na wananchi wajue kwamba haiwezekani kwamba mikopo hii ikatolewa kwa wakati mmoja kwa watu wote. Hata kama una vigezo vya kuweza kupata mikopo, lakini hatuwezi kutoa mikopo hiyo kwa wakati mmoja. Mikopo itatolewa kwa awamu na awamu. Kwa hiyo ni haki ya kila mtu ambaye ana vigezo vya kuweza kunufaika na mikopo hiyo ya 10%, lakini haiwezekani kwamba mikopo hiyo ikatolewa kwa wakati mmoja kwa watu wote. Kwa naomba sana ndugu zangu mnaohusika na kutoa elimu kuhusiana na mikopo hii, tuwaelimishe wananchi wale wanaoweza kunufaika kwamba mikopo hii itatolewa kwa uwazi na haichangishwi pesa ya aina yoyote, lakini pia nao wawe na subira, kwa sababu tumeona baadhi ya maeneo wanalalamika kwamba wanataka watu wote wapate kwa wakati mmoja. Hiyo uwezo huo serikali haina. Kwa naomba wawe na subira. Lakini ndugu zangu, fika hapa viongozi, watumishi wenzangu wa umma, tuweze kutoa elimu ili kupunguza ule munkari, kwa sababu tayari mikopo ilikuwa imesitishwa kwa muda, kwa watu wanakuwa na kiu kubwa. Sasa kila mtu anataka kupata kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yalikuwa ya kwangu mawili ili niweze kuwakumbusha wananchi wa Madaba, lakini na sisi watumishi kwamba tuwaelimishe basi wanufaika wa mikopo hii wawe kidogo na subira. Kwa kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuwasalimia waheshimiwa madiwani, lakini pia na wataalamu waliopo na wananchi waliopo katika eneo letu.
Kuendelea kukusanya fedha, kuendelea kukusanya fedha zetu kuzileta hapa na nyingine zirudi kwenu, zile ambazo mlikuwa mnaonyesha kwamba zirudi rudi. Lakini kwenye mazingira ya kawaida fedha zikija zirudi kwa maana ya zile asilimia. Lakini pia nichukue nafasi hii, kuna swala linaloitwa, kuna watu wanaitwa watu wa manunuzi. Ndugu zetu wa manunuzi, mfanye kazi vizuri, mfuate taratibu ili msituletee shida kwenye halmashauri yetu. Lakini kwa umuhimu wa pekee nizungumzie habari ya miradi ambayo waheshimiwa madiwani ipo kwenye maeneo yetu. Ni wajibu wangu kuwakumbusha tu, lakini kila diwani anaye mamlaka yake kwenye eneo lake. Mimi niwakumbushe, tunayo miradi mingi, ndio maana mlio wengi mmejaribu kupongeza halmashauri yetu inayokwenda vizuri. Kimsingi, waheshimiwa madiwani, hayupo mtu mwingine wa kutupongeza kama si wenyewe tuamua kuzomeana. Tukipongezana maana yake kazi inaenda. Sasa miradi tulionayo kwenye vijiji vyetu ni mingi mingi sana, ipo ya kule nyuma na ya sasa. Nilikuwa najaribu kugusia hapa, kuna fedha zipo kata ya Lituta milioni kama 400 hivi. Zio fedha sio ndogo, ni vema kuzisimamia. Hizo zipo kwa ajili ya kujenga madarasa na mabweni na vyoo. Maelekezo niliyopata na ambayo nayajua vizuri kwenda kusimamia. Lakini ukienda Mtengibole tuna fedha si chini ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya kata ile ya Mtengibole. Bila kusahau ndugu yangu Mheshimiwa Mfikwa, kata yako Mkukutema ina fedha nyingi nazoweza kuzikumbuka ni hizi za ujenzi wa shule ya ufundi. Ninaamini Mheshimiwa diwani, fedha ulizonazo zinaweza kufanya kazi mbele yetu, mbele yako, na zitusaidie kwa wananchi ambao tunawaongoza. Lakini pia ziko fedha sekondari ya Lilondo ambapo diwani ni Bwana Titini. Ziko fedha huko milioni 95 Kwa ajili ya nyumba mbili za walimu, lakini wakati huo tunazo fedha nyingine kwa ajili ya shule za awali. Kipingu kuna shilingi milioni 70 kwa ajili ya shule za awali, Lilondo milioni 70, ukija Mkwela milioni 70, Magingo milioni 70, lakini kuna shilingi milioni 59,200,000 ziko Ngadinda na Mahanja. Fedha hizi ni nyingi, waheshimiwa madiwani. Wapo watu wanatamani kuichafua halmashauri, lakini wakati huo sisi fedha tunakutana nazo nyingi. Nendeni kwenye halmashauri nyingine mkajifunze, muone sisi tunaishi vipi. Yote kwa yote tumeongea mambo mengi, naomba tuyakumbuke yale. Swala la wizi, tunasema wezi. Mkurugenzi, tumekubaliana tuletee walioiba tuwajue tu kwa majina, yaani vizuri kuwajua watu, tuwafahamu. Tunapopita tunapishana na mtu ambaye ni mwizi wetu. Alikuwa anasema Mheshimiwa Zawadi kwamba yawezekana tuna hao wanaotutukana ndio waliotuibia, na uwezekano mkubwa upo hivi.
Atakwenda kuyasimamia, yakiwemo yale yanayohusiana na masuala ya wizi wa hospitali, lakini pia swala la kufuatilia wananchi wetu ambao wameuza mahindi kwenye kitengo cha NFRA na bado hawajalipwa fedha zao kwa sababu ya matatizo mbalimbali, ili baadaye wananchi hao waweze kupata malipo yao. Lakini kipekee nitumie nafasi hii kwa niaba ya wajumbe wa baraza hili kumshukuru sana katibu tawala wetu wa wilaya ya Songea Vijijini. Amezungumzia kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi kama madiwani tuko tayari kwenda kutoa ushirikiano kwenye hamasa na